Habari zenu wapendwa, kama ni kwa mara ya kwanza unanitizama, usisahau kubonyeza alama ya subscribe hapo chini, kulike, kucomment na kushare. Lakini kama ni ambaye ulikuwepo kitambo, karibu na tuendelee. Mnaona hapa mbele yenu wapendwa, kuna kitu nimewaletea. Hichi kinasaidia kuongeza damu mwilini, zinaitwa rozella. Kama ulishawahi kusikia, basi hivi ndivyo zinavyoonekana. Kwa wewe ambaye hujawahi kuziona, hizi ndo rozella ambazo zinatumika kuongeza damu mwilini. Kwa wale watu ambao wana tatizo la kupungukiwa damu mwilini kwa namna moja ama nyingine, labda alikuwa na mimba ikaharibika akatokwa na damu nyingi sana, au ana tatizo tu la homoni ambalo linaweza kusababisha kupungua kwa damu, au ni mama aliyetoka kujifungua anapata ile tatizo la kupungukiwa damu mwilini. Hili hapa ni tiba ya kuweza kukusaidia wewe ambaye una tatizo la kupungukiwa na damu. Tutafanyeje basi ili kuweza kuitengeneza hiyo juisi ya kukusaidia wewe kunywa ili uondokane na hilo tatizo lako la kupungukiwa na damu? Cha kwanza kabisa utachukua kiasi kama unavyoiona hapa, unaweza ukachukua nusu, utaweka jikoni, utaweka na maji kiasi ambacho unataka, inaweza ikawa lita 1. Utatumia kunywa asubuhi na jioni. Hakikisha baada ya kuchemsha unachuja vizuri ili uweze kupata ile juisi, na unaitumia asubuhi na jioni ili kuweza kutengeneza au kuondoa hilo tatizo ambalo linakusumbua. Ni vizuri sana kutumia kwa mama ambaye ametoka kujifungua au kwa mtu yoyote ambaye anapata tatizo la damu kupungua mwilini, yanaitwa rozella. Kwa hiyo kama una tatizo kama hilo, jamani, nenda kwenye maduka ya asili, mwambie nataka rozella ambayo inaweza ikanisaidia kuondokana na matatizo ya kupungua kwa damu, watakupa rozella. Hizi ni rozella. Kwa hiyo nimekuja leo kushare na wewe ili ujue jinsi gani ya kuzitumia hizi rozella ili kuondokana na tatizo la kupungukiwa na damu. Ni nzuri sana na matokeo yake ni 99%. Ukishatumia we mwenyewe utaona. Asante kwa kutizama. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kupata video nyingine na uweze kujifunza vitu vingine kupitia mimi.